Rabbil alamin. Leo ni siku ya furaha sana kwa wanajamii wa Leicester, na kwa sababu ya msingi ya kutufanya tuwe furahani katika siku ya leo ni tumefanikiwa alhamdulillah kulifungua jengo letu la msikiti baada ya muda mrefu sana, yani kiasi takriban miaka miwili. Ni muda mrefu, lakini wallahi kwa namna ambavyo jengo limefanyiwa ukarabati na limeongezwa nafasi, basi kila mmoja ndani ya nafsi yake naamini anakubali kwamba ni ilikuwa worth waiting, ilikuwa ni jambo ambalo linastahiki kusubiriwa, na leo ndo alhamdulillah limekuwa. Labda nianze kwa kukumbusha maneno ya Habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yeye anasema ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda sana ni misikiti yake, masajiduha, misikiti yake. Msikiti ni nyumba ya Allah na ni subhanallah, kwenye dunia kuna sehemu nyingi zinavutia, zinapendeza, zina thamani, zinakaliwa labda na watu wanaonekana kuwa ni watu wa maana sana, lakini Mwenyezi Mungu amechagua nyumba zake, misikiti, kuwa ndio sehemu ambazo yeye anapendezewa nazo sana kuliko sehemu nyingine zozote hizo ambazo labda sisi tunaziona nzuri kwa macho, labda tunaziona zina thamani kwa yale vile vilivyomo au vilivyotumika kutengenezea zile sehemu na kadhalika. Hapa kwenye nyumba kama hizi ndipo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapendezewa napo zaidi. Na Mwenyezi Mungu awalipe wale wote walioshiriki na kufanya juhudi kubwa za mawazo, za nguvu zao, za mali zao katika kufanikisha kuisimamisha hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi tumepitiwa na kipindi kigumu cha kusubiri, kwa sababu si kwamba tuliacha kuswali labda, la, tulikuwa tunaswali, lakini shughuli zetu wenyewe ambazo community yetu inazihitaji hazikuwa zikifanyika kama ambavyo vile tulikuwa tukipenda. Sisi ni watu ambao tuna madarsa yetu, sisi ni watu ambao tuna mijumuiko mbalimbali, tunaftarisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo kama hayo mengi ama yaliyumba au yalisimama kabisa kutokana na hili jengo kuwa matengenezoni, lakini kama nilivyosema, it's worth it. Sasa hivi capacity imeongezeka, tunakisia kabla ya kutengenezwa kwake lilikuwa likichukua watu chini ya 200, sasa hivi imeongezwa ghorofa moja ya ziada, kwa hiyo ni ground floor, first floor and second floor. Na kwa makisio ya haraka haraka bila ile kujibana, basi lina uwezo jengo hili kuchukua mpaka waumini 350. Na hilo ndo lilikuwa lengo, ni kuboresha huduma zake, muonekano wake na uwezo wake wa kuchukua waumini, na alhamdulillah kama nilivyosema hilo tumelifanikisha. Lakini ni changamoto tumepitia nyingi, lakini changamoto kubwa zaidi tuliokuwa nayo sasa hivi ni kuhakikisha nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatumika kama ambavyo inatakiwa kutumika. Misikitini ni mahala ambapo ni institute. Msikiti is not just a building for people to come and pray. Si pahala ambapo pakuja kuswali peke yake, la. It's an institute ambapo ina shughuli nyingi sana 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 kupita kiasi. Mathalan, wakati wa Mtume tunajua kwamba ahlu sufa, wale alfuqara wal masakin, na vile vile wasafiri walikuwa wakiishi msikitini, maskini wakikarimiwa. Kwa hiyo moja kati ya sifa za msikiti ni pahala pa kukirimu watu. Watu wanalishwa mwezi wa Ramadhani misikitini, watu wanafunzwa dini yao misikitini, watu wanawaidhiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa watu wakiwa na matatizo, akikutana nao msikitini kuja kuwapatanisha. It's an institute. Masjid ni institute ambayo inaisimamisha community katika mazuri yote na katika kuondoa mabaya yote ya community. Kwa hiyo insha Allah sasa hivi tunatarajia viongozi wetu watakaa pamoja, wawe na mikakati na mipango mizuri kuhakikisha kwamba institute hii inatumika efficiently na effectively, kwa ufanisi mkubwa sana na kwa ubora mkubwa sana. Na wallahi furaha ni kubwa sana kupapata pahala hapa na kurejea pahala hapa.
Wallahi hatuna zaidi, lakini tutarajie pengine tutakuwa na vipindi vya ziada kuzungumzia mambo mbalimbali ya community yetu. Wassalamu alaikum warahmatullah.